Karibu tena katika Stori za Town ambapo kila siku tunakuletea story mbalimbali zinazobamba kibongobongo na hata za mamtoni pia. Jina langu ni Felista Masai na napewa support kubwa kabisa kutoka kwa Vodacom. Inasemekana kwamba video queen wa kibongo Sasha Kassim anadaiwa kuvunja ndoa ya mtu. Ni kwa mujibu wa mama alijitambulisha kwa jina la Rehema Zuberi, anafahamika zaidi kwa jina la Mama Asia ambaye ni mke wa mwanajeshi mstaafu aliyemtaja kwa jina la Abdulrahman. Amelia na kutoa madai kwamba kuwa mume wake amechukuliwa na video queen huyo ambaye ni Sasha. Mama huyo alisema kwamba awali walikuwa na mgogoro wa ndoa yeye na mume wake, lakini halikuwa ajui tatizo hasa ni kitu gani, lakini baada ya mume wake kumtaka aondoke nyumbani kwake akiwa na watoto wake, muda si mrefu alianza kumuona Sasha anaposti picha mbalimbali katika mitandao akiwa yupo katika maeneo ya nyumbani kwake na kudai kuwa amepiga picha mbalimbali katika post tofauti tofauti akiwa nyumbani kwake na kunadi kwamba yupo nyumbani kwake, kitendo ambacho anasema kinamkera na kusema kuwa nyumbani kwake alikuwa ameshapazoea. Kwa hiyo kila eneo ambalo Sasha anatumia kupiga picha na kuziposti katika mitandao anajua kabisa yupo nyumbani kwake. Lakini kwa kuthibitisha zaidi, mama huyo anasema kilichomfanya akaamini kwamba Sasha ndo aliyesababisha ndoa yake kuvunjika ni baada ya kumuona Sasha akiwa ameposti picha nyingine katika mitandao ya kijamii akiwa na houseboy wake wa nyumbani. Mama Asia amesema baada ya mume wake kumtaka aondoke nyumbani akiwa na watoto wake, alipata hifadhi kutoka kwa mke wa Kanali Kapingu ambaye ni rafiki yake mkubwa na alimpa hifadhi katika nyumba ambayo ipo pembezoni mwa nyumba anayoishi. Lakini Global TV Online hatukukwamia hapo, tuliamua kumtafuta mzee Abdulrahman ili aweze kujitetea kuhusiana na tuhuma hizi anazoambiwa kwamba yeye anatoka na mwanadada Sasha na ndiye aliyesababisha ndoa yao kuvunjika. Baada ya kumvutia waya na kumweleza kile ambacho Mama Asia amesema, akasema kuwa kama mke wake ndo alieleza hayo hajafanya vyema, labda Mama Asia angeenda mpaka nyumbani na kumkuta Sasha, hiyo ndio ingekuwa ushahidi mzuri zaidi. Na kwa upande wa mgogoro ambao ulisababisha Abdulrahman na Mama Asia kutengana, mzee huyo alisema kuwa mgogoro hupo, pia akamshauri Mama Asia asubiri mpaka mahakama iamue kwa kuwa yeye aliamua kuondoka. Katika kuendelea kujitetea, Abdulrahman akasema kwamba hamjui Sasha na yeye pia hajawahi kuwa na mpangaji yoyote anayeitwa Sasha. Kwa hiyo Mama Asia anavyosema kwamba Sasha ndo anatoka naye kimapenzi na ndiye alisababisha kuvuruga ndoa yake sio kweli. Katika nukuu hapa mzee Abdulrahman anasema, je, amewahi kunifuma popote? Mbona yeye amekuwa anapiga picha na watu mbalimbali? Je, hao ni wapenzi wake? Pia hata hivyo ameniona kwenye picha nikiwa na Sasha. Abdulrahman aliendelea kutiririka na kusema kwa mwaka sasa wameshaachana na mke wake na yeye hajawahi kumfuatilia kuhusiana na picha ambazo anapiga na watu mbalimbali, lakini kwa nini yeye anamfuatilia picha ambazo yeye anapiga? Amesema kama ni picha yeye amepiga tu, lakini hajawahi kutambua kama ameshawahi kupiga picha na Sasha, na huyo Sasha hamjui wala nyumbani kwake hayupo. Katika upande wa pili tuliamua kumvutia waya Sasha ili aweze kusikiliza madai hayo ambayo anatuhumiwa na mke wa mwanajeshi huyo. Sasha akasema yeye hajawahi kutoka kimapenzi na mwanajeshi huyo, ila katika nyumba hiyo amewahi kufika kwa sababu kuna rafiki yake anaitwa Fatuma aliyemuomba aende kulala kwake kwa takribani wiki mbili. Hapa Sasha anatiririka hivi, jamani, mimi kilichoniponza ni kupiga picha nikiwa kwenye eneo hilo la nyumba hiyo. Pale amepanga rafiki yangu, nimekuwa nikienda kwa ajili ya rafiki yangu ambaye aliniomba nikakae kwake kwa wiki mbili tu. Pia baada ya Sasha kubanwa zaidi, alitiririka na kuongeza kuwa kuna video ambayo alishawahi kurekodi na houseboy wa kwenye nyumba ya Mama Asia, lakini alisema houseboy huyo alimuomba arekodi video hiyo tu kwa mapenzi na wakapiga picha, lakini alikuwa ana lengo lingine lolote, na kusema kwamba yeye Abdulrahman hamfahamu na wala hajawahi kuwa naye kimapenzi, ila katika nyumba ile aliwahi kufika. Katika stories za town, hilo ndo nilokuandalia kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Felista Masai. Vodacom nakwambia pesa ni M-Pesa, fanya malipo popote pale ulipo kupitia M-Pesa akaunti yako. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli kisha fanya malipo na utapewa zawadi za papo kwa hapo. Mpaka wakati mwingine, endelea kuitazama Global TV Online.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.